Yes, bwana, story imekuwa ni kubwa. Story imezidi ku make headline kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zuchu amejibiwa na Rita. Rita ameshindwa kukaa kimya kabisa. Anasema sio vitu vyake kuweza kukaa kimya akiona mtu akimkosea au akimfatafata. Rita ambaye ni ex wa mzee mzima Diamond, ambaye anasema Diamond alishindwa kumhudumia na ndo maana aliamua kuachana naye, na yeye ndiye ambaye alimwacha mzee mzima Diamond, au sio? Sasa Rita akaandika ujumbe ambao nitakusomea ujumbe huu, lakini kabla hatujaendelea mbele zaidi, ikiwa ni mgeni hujachelewa, fanya kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video hii ili kuweza kupata habari na nyingine story kibao, na kisha tutokea alama ya kikengele utaigusa mara moja tu, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Rita aliweza kuandika ujumbe kwenda kwa Zuchu akisema kwamba nasikia Bibi Kitufe na mwanaye shangazi King'ang'a aka mhongaji wa taifa wameungana kugombania ndoa kwa nguvu, wamekosa hata haya za uso na sura zao kama hii emoji. Akaweka emoji fulani nyeusi iliyokunja sura, akasema naona limekukaa kooni hilo swala la kodi, nikupe umbea, ishalipwa muda sana. Yani Diamond alishalipa hiyo kodi muda sana. Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume kalala mtoto wa kaka yako bado akikuomba msamaha utamsamehe, hata umkute kamlala aliyekuleta duniani bado utamsamehe. Haya ni matusi sasa. Anasema sasa wewe si mwenda wazimu, unajiona una akili. Wewe sio, wewe ni mwenda wazimu. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameviandika Rita. Sasa kuna vingine ambavyo sitaweza kukusomea, lakini anasema mchafu wa dunia hujui hata kubadili mashuka ya chumbani kwa mwanaume hadi kitanda kimekushinda huyo. Jamani, bora mmoja asiwe na akili kuliko familia nzima ikose akili. Lakini aliendelea kuandika ujumbe mwingine baada ya kuona kwamba Zuchu hakomi, akaamua kusema bwana unayetamba naye ila kumtuliza ndo huwezi na hutoweza maisha yako yote, hata uungane na Bi Kitufe wako na hata uriziki. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimezidi kutrendi sana. Vingine kiukweli siwezi kukusomea, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumuumiza sana Zuchu kama akivisoma na kuvisikia. Nisome tena ujumbe mwingine kama unafaa kusomeka, maana zingine zinakuwa ngumu kusomeka. Hapa Rita aliamua kuchafukwa kweli kweli. Akasema tena, usiongee sana, mimi na wewe nani kidole, mi nimemkataa bwana, anakopa sana japo nimezikwapua vepe, wewe umepauka mpaka kope, watu wanakuchora tu na hawakuambii ukweli, mafumbo mengi kitandani zero. Nikwambie alivyokuwa ananiambia umepona. Ajeje. Sasa hapa Rita anasema kwamba Zuchu alikuwa anajikuna, na hizo ni story ambazo Zuchu alikuwa akiongea, story ambazo Rita amekuwa akiongea na mzee mzima Diamond akiwa pamoja, wanamsema Zuchu, wanasema kwamba Zuchu alikuwa na ugonjwa wa kujikuna na vitu kama hizo. Lakini pia anasema kwamba mtihani kidogo huna mbele wala nyuma. Tulia tulia tusitiri tunaoyajua mengi, tukiambiwa unazikwa leo leo. Rita anasema kwamba Zuchu atulie tu, maana kuna mengi ambayo anayajua, na kama Zuchu akijua kwamba hayo mambo yanajulikana, huenda akazikwa leo leo. Ni story ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wengi wamekuwa wakizungumzia pia hili kwa sababu kuna kipindi lilitokea likawa kama limepoa fulani hivi, lakini baadaye likaweza tena kuibuka, ambapo Zuchu aliliibua swala hilo baada ya kuonekana akiimba huku mashairi yake akiwa anamlenga Rita, kitu ambacho kimemwamsha Rita kule ambako alikuwa amelala. Sasa nasoma komenti za mashabiki. Kuna mmoja anasema Diamond akiona hivi anacheka tu, anasema nyie gombaneni ila siwaoi. Ni moja kati ya komenti ambayo imeweza kunifurahisha hata mimi. Nyingine hapa anasema Rita, umejua kutufurahisha mashabiki zako. Rita naye siku hizi ana mashabiki. Kuna huyo anasema Zuchu moyo wake uwekewe lamination jamani.
akahifadhiwe Dodoma, maana amekuwa mvumilivu wa vitu vingi sana. Zuchu ameonekana kuwa mvumilivu wa vitu vingi sana ambavyo anakutana navyo kwenye mahusiano haya ambayo amekuwa nayo yeye pamoja na mzee mzima Diamond. Ni vitu vingi sana ambavyo Zuchu amevishuhudia, lakini bado amekuwa na mzee mzima Diamond, anaendelea kupigania upendo wake, na ni kitu ambacho ni kizuri lakini ni kibaya kwake kwa sababu kinazidi kumuumiza kila itwapo leo. Kuna kipindi labda atazoea, ataona ni kawaida, lakini hiki ni kikubwa. Lakini mwingine anasema mtu alisulubishwa chumbani South kwa sababu yuko kwenye siku, anasema akitaka ndoa anapata. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekomentiwa hapa na mashabiki. Mwingine anasema kwamba mimi kwa kweli niko upande wa Rita kwenye hili, Zuchu atusamee, na mpaka sasa Rita FC 5 Zuchu FC 0 na mpira ni dakika za nyongeza. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinachekesha ukisoma hizi comment za mashabiki, lakini ukweli ulioko wazi ni kwamba kwa hili Rita amekuwa akizungumza mengi makubwa ambayo huenda akamuumiza sana Zuchu na vitu kama hizo. Kwa upande wako uko upande gani katika haya mambo ambayo yanazidi kuendelea, upande wa Rita au upande wa Zuchu? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.